Asante. Asa. Mimi madrago ni mara wapi?
Ikala kwanza chini. Maana ni kusema haujui kiko. Na ulikuwa wapi paka ushinde kujua vya viko?
Rafiki yangu, kuko nini? Mimi nashinda mkazi na kufuatana benye binitokea, ndio nikaamua kufunga telefoni yangu.
Sawa, hakuna kitu.
Hakuna kitu. Na wakati niko na macho yako unavusha machozi. Uniambie kuko nini mon cher? Dis-moi s'il vous plaît.
Okay, twende kwako, tutaongea zaidi kule.
Mon cher, wewe niambie kuko nini? Juu hakuna siku hii nishawahi kuona huko mwiari ya hivi. Uniambie juu unanitia wasiwasi.
Usilolijua ni saa sana usiku wa giza. Ilikuwa madizeri, wakanipigia telefoni, nikaenda pembeni ya Tonto Mezomere, nikakuta accident. Mtoto mwenye waligonga nilikuta ashakufa. Nikakupigia telefoni haikupita, nikapigia bibi yako ikapita. Kenye niliona bibi yako hakuamini, na hata wewe najua huwezi amini.
Uliona nini?
Nilikuta mtoto ashakufa.
Mtoto wako?
Hapana. Si unajua mimi na bibi yangu hatujabahatika kupata mtoto.
Sasa mtoto wa nani mwenyewe ulikuta ishakufa?
Ni mtoto wako Rosine.
Nini?
Pole sana rafiki yangu. Pole sana. Mama na mtoto wangu. Hey. Unaoa mtoto wako? Pole sana. Pole sana rafiki yangu.
Kelvin dadangu, sio fupi. Mtoto njo alishakufa. Na kitu napasha kujua huku kwetu mtoto wa kwanza bamtilia kikilio. Donc bakishamzika na njo basi. Usipende kujifungia njia. Angaliki mtoto wa kwanza, nyumbani mtazala bengine.
DVD. Kula kwanza. DVD. Mbona unakwasa mtoto? Bibi yako aliye na wewe ulie. Wewe ndio mtu akupatia bibi yako nguvu. Sois sage mon cher. Bige miguu yangu. Nimemuua mtoto wangu. Mimi mwenyewe tena kwa mikono yangu.
Hivi wewe uko na uhakika venye ukasema?
Ndio.
Unamuua je na mtoto aligongewa na gari?
Gari yenye ilimgonga mtoto wangu ndio yenye natembezaka. Shoferi mwenyewe alikuwa itembeza, mimi mwenyewe, lakini sasa nilifanya aksida nikakimbia, sikujua kama mwenye niligonga ni mtoto wangu. Hivi sijui kama itakuwaje wakati bibi yangu atajua.
Nani atamjulisha?
Sina lazima kutokumwambia, ni bora nimwambie.
Uko na bazimu hivyo, unasaulika kila bibi yako. Unajua akijua hii mambo itakuwaje?
Nampenda sana bibi yangu, nampenda sana mtoto wangu. Inaniuma sana mimi niko namuona kuna lia mwe juu ya mtoto wake mwenyewe ndio muuaji. Hivi nawazia nikamata mwaina gani? Ni bora nimwambie, ndio ukweli unaweka mtu huru. Nasema ka la vérité blesse mais châtie.
Sikia nikwambie, banasemaka la vérité châtie, lakini tena banasemaka toute vérité n'est pas bonne à dire. Haiko kila kitu ndio unapashwa sema mbele ya watu.
Sois sage. Ndio, lakini inaniuma sana. Sijui kama nitamwona mtoto wangu wapi tena. Ni nini unakuwa unaenda wapi?
Usiniulize naenda wapi. Yule madani ulienda kukata pote makuta wenyewe kudaba mtoto wangu. Unamwona kule ndio mwisho.
Muua mtoto wangu mimi mwenyewe tena kwa mikono yangu.
Hivi wewe uko na uhakika na venye ukasema?
Ndio. Mwenzangu, uniambie nini ndio uwezo wako mbele ya yule mwanamke?
Hakuna kitu.
Ah, kaka. Hakuna kitu ndio kusema nini? Au kufika kwenye lienda.
Kusema hakuna kitu haimaanishi sikwenda. Kwenda nilienda, lakini majibu nilipata njo iko nguvu.
Majibu gani tena?
Sheri, Kelvin anakatala. Na mi cha ajabu, mimi mkuongea naye mamake akatokezea, akafoka sana na akanifukuza na mpanga na kila kitu anajua.
Maana unataka kusema mama yake anajua hii mambo?
Ndiyo, na kupitia ile akasema hapendi tena kuona pale kwake, na siku atakuona pale kwake, bora yalale maiti ukibakia mzima.
Ah, kaka. Maneno gani ile? Unaweza kumpatisha rafiki yako nguvu na mpange gisi yenye mutenda kobo da Kelvin. Unasema tena mvunja moyo. Acha vile kaka.
Ndio maana nakupenda sana mdogo wangu Melanie. Rafiki yangu, utazidi kunisamea mwenzangu, lakini nilikuwa fikisha tu ujumbe. Sasa niko na wazo, mweye njo bana mke wenzake atabasikiliza mweye, mwende kwa muongee naye.
Sherehe ni wazo nzuri, tutajaribu kuitendea kazi.
Rafiki yangu, utazidi kunisamea mwishere, usifadhaike, siwezi kuacha magumu yoyote ile.
Okay. Haina shida. Kelvin ni ndugu yangu, nakuomba unipe nafasi ili nikueleweshe kile kenye kilipitikana, s'il vous plaît.
DVD, nishakwambia sina na muda kupoteza juu ya kukusikia. Tafuta bibi mwenye atakuwa nakuzalia batoto bawe kupeleka kwa madawa yako. Kifupi, toka kwetu.
Wewe nani? Na wakati wewe ndio furaha yangu. Nakuomba s'il vous plaît, turudie kunyumba, nipate furaha.
We garso, unapenda kufia mikono yangu, okupataka ujumbe na ule rafiki yako we ule okumufikishiaka?
Ndiyo mama,
Ni kiburi tu. Chunga sasa.
Lakini mama, mbele ya kuamua saa vile mzazi, ni lazima kwanza uchunguze jua nini abachambulaki tulubi mugiza.
Okay, wewe jifanye mjanja wa maneno.
Kupata deception, kupotesha mutu lunapenda,
Mimi sina ba mingi ba kusema. Juu bya mingi ndio bashasema. Ila nilipenda tu kukuuliza, mbona uko hivi?
Niko je?
Mbona pia nataka kumsikiliza bwanako? Unashindwa kujua si bote banadamu, hakuna mtakatifu, si bote ni batenda zambi mbele ya Mungu. Hivi hakuna hata siku moja yenye ushawahi kumkosea bwana wako akakusamehe? Dadangu, ungemsikiliza kwanza bwanako ili upate uhakika wa mambo.
Uhakika gani? Hivi eshazoea kugonga watoto wa batu na anakimbia. Jua naamua ukate dawa au nie kudamu mtoto wangu. Ule shakula ndio wa mwisho.
Okay. Unaweza tena nagonga kabla watoto wengine aibalumaki kuho. Napo ni batu sana wewe. Na leo unasema mtoto ni wako. Unasahau kama mtoto ni wa Bwana. Kati yako na yeye, nani vinapaswa kumluma zaidi? Dadangu, fungula macho.
Kelvin, barua yako hii inatoka kwa DVD. Naomba uipokee.
Kelvin na rafiki yangu, pokea usome.
Tafadhali, nakuomba uipokee. Jua hata mimi mwenyewe alikatala nisifungule, jua inihusu. Nakuomba.
Pokea basi.
Bake mfano, s'il te plaît, pokea.
Kelvin bibi yangu, nakupenda sana. Leo unakuwa nitendea vitendo vyenye haviwezekani. Naandika hii barua ili ujue ya kwamba mwenye aliuisha mtoto wangu ni weye. Kumbuka siku yenye nilifanya accident, témoin alikuwa Neville.
DVD! DVD, DVD!
Bile! Oh! Ah. Mambango, mambango.
Mambango, mambango.
Ai.
Coba dia, coba. Coba dia kalaya.
Mambango. Oh, mambango.
Mpe, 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 mambango. Ra, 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 mambango. Alisema hatutakula mambango. Sasa tunakula mambango. Tena bagi sale, baku coba mambango.
Ah, sasa sasa. Ah, mwenzangu, kuko nini sasa?
Kuko kitu na hakuna kitu.
Kuko kitu na hakuna kitu. Uko na maana gani? Uniambie mwenzangu.
Okay. C'est bon.
DVD! We DVD! Unafanya nini?
Madam. Hivi hauoni kama niko naongea na rafiki yangu? Mbona unakosa hata busara mkichwa yako na adabu wenyewe hauna?
Huyu rafiki yako ndio atamalizia shida mnyumba yangu. Au ni kazi?
Mon cher, unisamehe kwa kuzuru isa. Tutaongea hata siku nyingine.
Wende, hizo ndio natembelea nako. Mshenzi.
Kelvin. Unalamuka na nini leo? Mpaka unashindwa kujielewa hata mkichwa yako. Kama uko unaongea nini? Eh? Mon cher, vraiment unisamehe kwanza kwa hii hali yenyewe unaona.
Ah, nishaelewa. Haina problème. Comme ça. Tutaona hata siku nyingine.
Sawa, lakini vraiment unipardonne.
Usijali, tuko pamoja.
Madam, kuko nini mpaka ukuwe mwa hali ya hivi?
Kuko nini? Hivi? Unajua mtoto wangu kufeta anniversaire yake? Mwende mtafutie mtoto wangu makuta. Kamata kontaki. Kamata!
Nilikwambia niko mwenye kuchoka. Sitaona nafasi. Nipumzike kwanza. Hivi mnyumba mko kila kitu. Kama ni makuta kuemea, beba tu fasi unaibaka kuliko kutia makelele kubure tu hapa.
Uende mkazi, sitaki maneno.
Kelvin, mbona uko na buuzi hivi? Ha? Nimeshakwambia sina nguvu ya kwenda fasi leo, acha kwanza nipumzike.
Mie napenda uende mkazi.
Sikia nikwambie. Ile ni kazi ya riski. Hapa force yake mtu kama ibambe ni kupumzika.
Niachie makelele. Mie sikukutumaka we DVD uzalike mwanaume na utajuta kile ulizalika mwanaume. Mshenzi wewe.
Na haikuwa kupenda kwangu, lakini ulinichukia pasipo sababu. Nilikubembeleza namna yangu yote ikashindikana, ila nashukuru tu kwa yote unanitendea. Ukaamua utie sumu hadi kwa mama yako juu anichukie, ila ulishindwa kutumia busara na hekima ili upate kunielewa. Ningekuelewesha hiki kenye nataka kufanya leo akingewahi kunitokea maisha yangu. Namfuata mtoto wangu Rosine fasi yenye nilimtia. Namfuata mtoto wangu Rosine fasi yenye nilimtia.
Mtoto wangu, niko mbele yako kukulomba msamaha kwa sababu ya kukatirizia maisha. Leo mama yako apende hata kuniona kwa ajili yako. Najuta kwa sababu gani nilijua kutembeza gari. Nilipendelea kesho ukuwe sawa na mie, lakini leo natoka muuaji wako na kuwa mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Inailuma sana mtoto wangu. Najua hawezi nisemesha, lakini uko unanisikia. Leo fasi yote yenye uko nitakuwa pamoja na wewe mtoto wangu.
Mbali na mimi Kelvin, usinisogelee.
No! Nishakuelewa.
Sina maana mbele yako. Mimi naenda kukata dawa ili iwe damu yangu. Acha nipotee mbele ya macho yako.
Tafadhali. Nishakuelewa.
Unachelewa. Jinsi nimezika mtoto wangu, na wewe utanizika.